Maeneo matano ya mwanamke ambayo mwanaume anaweza akayatumia na akaweza kukojoa pasipo kuingiza muhogo katika kitumbua cha mwanamke. Eneo la kwanza ni katika matiti. Eneo la pili ni katika mapaja. Eneo la tatu ni katika makalio. Sijasema sehemu ya kumpira, hapana, nimezungumzia makalio. Sehemu ya nne ni mdomo na sehemu ya tano ni mikono. Kwa hiyo hizi ndizo sehemu tano ambazo mwanaume anaweza akazitumia kutoka kwa mwanamke na akawahi yaani na akakojoa kabisa. Na hizi sehemu zinasaidia sana kwa mwanamke ambaye yupo katika hedhi au ametoka kujifungua, na anaweza akazitumia hizo sehemu ili aweze kumfurahisha mwanaume na aweze kukojoa. Kwa hiyo haya maeneo ni maeneo ambayo ni muhimu sana kwa mwanaume ambaye atakuwa na hisia na mwanamke anamjali wakati yuko katika hedhi au baada ya kujifungua. Kama unahitaji ushauri wa vile za kufanya mapenzi, hakikisha unanicheki WhatsApp kwa namba 0713 7287 36. Naitwa Isaac Kanyankole, asante.